Nchini Kenya, nyumba za miaka ijayo zinaweza kuwa za makasha. Huku idadi ya watu barani Afrika ikiongezeka, usanifu majengo unastahili kubadilika pia. Ila makasha yanaweza kudumu kweli? Na nani anataka kuishi kwenye kasha?
Container homes as a solution has a number of groups as clients.
Nyumba za makasha kama suluhisho zina wateja wake. Wapenzi vijana wanafikiria tu kuhusu umiliki wa nyumba.
Young couples who are just thinking of home ownership.
Kisha kuna watu wanaoishi katika ardhi ya kukodi, watu ambao hawajaweza kununua sehemu zao.
Then you have people who are on leased piece of land, people who have not yet been able to buy their own spaces.
Kuna sababu nyingi za kuishi kwenye nyumba za makasha, na labda sababu ya wazi ni kwamba ukimiliki nyumba utakuwa hutumii fedha nyingi, lakini unaishi katika kasha la chuma. Lakini Grace Adhiambo anahakikisha vipi kwamba kuishi kwenye kasha ni mtindo wa kisasa?
I first started a YouTube channel that took clients through the construction process.
Kwanza nilianzisha chaneli ya YouTube iliyowaonyesha wateja njia ya ujenzi.
Then I moved now to our personal channel.
Kisha nikaelekea kwenye chaneli ya kivyangu na hapo naweza kutazama ujenzi tofauti wa watu wengine.
There I also get to explore different constructions from other people.
Nchini Kenya kunahitajika nyumba 250,000 kila mwaka, ila ni chini ya 50,000 zinazojengwa. Makasha yaliyotumika tayari huenda akalijaza pengo hilo, ila watu wako tayari kufikiria zaidi. Ila kwanza tunajiuliza, nyumba za makasha ni kitu gani?
Kwa hiyo hili ni kasha la futi 20.
So this is a 20-foot container. It's a low cube container. You can see it from this dimension.
Ni kasha la mraba na lilitengenezwa mwaka 2008.
It was manufactured in 2008.
Kwa hiyo lina kama miaka 16 hivi.
So this is about 16 years old.
Tuna mahusiano na makampuni ya usafirishaji bidhaa.
We have connections with shipping companies.
Kwa hiyo wanapoleta makasha yao Kenya na kusema kwamba hawayatumii tena, basi tunayanunua moja kwa moja kutoka kwao.
We deal with shipping lines. So when they bring containers to Kenya and they intend to retire them, we buy directly to them.
Kisha tunayachukua makasha yetu kutoka Mombasa na baada ya hapo tunayaleta katika makao yetu hapa Nairobi.
Then we collect our boxes from Mombasa. After collecting our boxes from Mombasa, we move them to our premise, which is where we are sitting at right now in Nairobi.
Kisha mteja anapotaka anakuja anachagua, kwa sababu tuna makasha tofauti.
Then when a client has a need, they come make a selection because we have a variety of containers they can pick from.
Kisha mtindo anaotaka unafuata, halafu anaweza kulipa malipo ya awali, kisha tunaanza kazi ya ujenzi.
Then we follow it up with a design and they can make their deposits. We start construction.
Kuyabadilisha makasha ya zamani kwa ajili ya mahitaji ya mteja wake ndio utaalamu wa Grace, ingawa alipoanza haikuonekana kama biashara itakayompa mafanikio.
My first container home. The first one was, first I didn't know how to handle a container.
Nyumba yangu ya kwanza sikujua jinsi ya kulishughulikia kasha.
So with us not considering the structure, we cut a whole face of a container, and during transportation, that container caved in.
Kwa hiyo bila kuzingatia jengo, tulilikata kasha lote na wakati wa usafirishaji kasha likapinda.
So we had to go back straightening it up, and in as much as we straightened it up, I don't think it got to 100% as what it was before.
Kwa hiyo ikabidi turudi kulinyoosha, ila halikurejea kwa 100% jinsi lilivyokuwa.
When I got into containers, I wanted something different.
Nilipoanza matumizi ya makasha nilitaka kitu tofauti, ila baada ya kuyatumia na kupata uzoefu na kuona tofauti inayoweza kuleta, basi nikapata hamu ya kuweza kuyatumia na kuwafanya watu wapende nyumba za makasha, kwa sababu ujenzi wa matofali ni ghali.
But after using it and experiencing it and seeing the kind of difference it makes, then there was now that desire to make a difference in terms of at least to impact people. And especially people consider shipping containers because they feel building with brick and mortar might be expensive.
Changamoto kubwa inaweza kuwa utaalam. Hata kwangu niliyekwenda shule na kusomea jinsi ya kuipamba nyumba, kuna watu wanaosema kwamba usanifu majengo ya makasha ni taaluma nyingine tofauti kabisa.
The biggest challenge will be expertise, even for me who has gone to school and studied interior design. There are people who call shipping container construction architecture or cargotainer. That means it's a totally different profession on its own.
Kwa wastani, kasha linaweza kudumu kwa kati ya miaka 12 hadi 25, na makasha yanayotumiwa kwa ujenzi yanasemekana kuwa yanaweza kudumu kwa miaka mingine 25 kwa kuwa yako mahali pamoja na hayako baharini. Ila Grace ana mpango gani wa utunzaji wa makasha haya?
Biggest maintenance that you can do with containers, especially if you've not cladded the exterior, it would be spray paint.
Utunzaji mkubwa unaweza kufanyia makasha ni kuyapiga rangi. Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa unahitaji kuyapiga rangi kwa ajili ya kuondoa kutu kama unaona zinajitokeza.
So after a few years, you'd want to spray paint and just take care of the rust in case you have any that is coming up. It hasn't been also very easy to just tell a client that this is a container solution, take it up.
Haijawa rahisi, lakini kumwambia mteja tu kwamba hii ni nyumba ya makasha, kwa hiyo inunue, watauliza kiasi cha pesa inayogharimu kwanza kabla ya kukubali ombi lako.
They'll ask you how much it is before they can actually see what you're offering. So you need to be able to give a solution that makes sense to them.
Grace alivutiwa na ujenzi huu wa makasha kutokana na gharama yake anayoweza kuimudu, ujenzi wa haraka na wepesi wa kujenga nyumba za makasha. Ila ni vipi kwa wateja wake?
I'm standing right in front of a container house that we delivered back in 2020.
Ninasimama mbele ya nyumba ya makasha tuliyompa mteja mwaka 2020.
I didn't have time to do the traditional house.
Sikuwa na muda wa kupata nyumba ya kawaida na nimeishi hapa kwa kipindi cha miaka 4 tangu mwaka 2020 na kila kitu kiko sawa.
I've lived here for the past 4 years now, since 2020. This is 2024, and so far so good.
Ni sehemu nzuri ya kuishi.
It's an ideal living space.
Ningemshauri yeyote ambaye anataka nyumba kama hii asiangalie nyuma.
I'll advise anybody who wants to have something like this to take it head on.
Kama kwa sasa akilini mwako tayari unaweza kujiona ukiishi vyema katika nyumba ya kasha, haiwezi kuwa haraka hivyo. Kuna matatizo fulani ambayo lazima yasuluhishwe kwanza.
This is a work in progress. It's a 40-foot container that is supposed to be an office eventually.
Kazi inaendelea.
What we've already done, we've insulated the walls.
Hili ni kasha la futi 40 linalostahili kuwa ofisi.
Before this gypsum insulation is a styrofoam insulation.
Tulichokifanya tayari ni kuzifunika kuta, kuzuia sauti na joto kupenya.
We also use rock wool insulation in some instances.
Wakati mwingine tunafunika kwa mfuko wa rock wool.
We've also done electrical wiring and fitted the aluminium windows
Tushaweka nyaya za umeme na kuweka madirisha na vyuma vyake.
plus grilling. This whole structure is supported by 4 pillars, and these are the pillars I'm talking about.
Jengo lote hili linazuiwa na nguzo 4, na hizi ndizo nguzo ninazozizungumzia.
So there are plinths that are strategically placed to cover this part of the container.
Kwa hiyo hii ndiyo nguzo iliyobeba jengo lote.
Maybe I show you this one. You pick them from these corners. So this is the pillar that has carried this whole structure.
Kwa wanaosikiliza na kumwamini Grace, usigongelee ukuta wa kasha, la sivyo ukuta utayumba. Nyumba za makasha zinatoa fursa ya kujenga nyumba kwa haraka na kwa mtindo mzuri. Nyumba hizi zinaweza kuwa mbadala wa nyumba za matofali au ujenzi katika nafasi ndogo ya kibiashara.